Mara ya mwisho lini?
Al Ahly lini?
Mmetoka sana sare hapa.
Sare. Kwa maana yake uwezo wetu, ngoja sasa nguve tofauti.
Sasa hapa hii ni mtoano. Hii ni mtoano ndugu.
Ngoja nguve tofauti sasa. Yanga na Simba tofauti yao ni Yanga kadraw hapa, si ndio? Salidraw eh? Unaikumbuka eh? Kule kafanywaje? Akapigwa. Ila sisi tulidraw hapa, tukadraw kule. Kwa maana yake uwezo ni huu mmoja. Bila yeye kukumbuka kwamba huyo aliyokutana na yeye akamgoa kule kwake goli moja, Mamelodi alimpiga hizi 5. Huyo Al Ahly anamwona yeye kamsumbua. Hasa baba yake alimpiga 5 kule ambako alikoshindwa yeye kushinda.
Chuma 4.
Kwa baba atabaki kuwa baba, mtoto atabaki kuwa mtoto.
Ndugu yako kasema hataki mambo ya Solidarity Forever, unasemaje?
Haya ni maneno ya mkosaji, hata kwenye kanga yapo. Yapo.
Basi tukutane baada ya mechi dakika 90.
Kwa hiyo shida.
Eh bwana, tupo na shabiki maarufu sana wa Simba. Yeye akosekani uwanjani, mechi zote yupo. Eh bwana, kwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida. Hebu una muda umepotea sana.
Nimepotea kweli, harakati za mtu mweusi.
Au ndio ulienda kutafuta matokeo?
Hapana, matokeo yanatafutwa kokote ulipo.
Matokeo yanatafutwa?
Kokote ulipo. Chini ya ardhi hapa kokote ulipo matokeo yanapatikana.
Inawezekana ukatafuta popote lakini huko pembeni ndio ikawa balaa.
Hapana, hapana. Hapana. Tena hapa katikati ndo balaa zaidi.
Sasa leo mnakutana na Al Ahly.
Chanya hizi tatu. Simba wamefunga goli 9 ambaye hawana safu bora ya ushambuliaji, hawana safu bora ya ulinzi, lakini Simba wamefunga goli 9 kama wao ambaye hawana forward. Simba kwenye kuruhusu wameruhusu goli hizo mbili tu ambaye hawana beki bora hapo washaruhusu migoli kibao.
Sasa tukirudi kwenye mchezo wa leo, pengine unaweza kupanga kikosi. Wewe ndio ungekuwa sasa Benchika ambaye unatakiwa upange kikosi cha leo kuwafurahisha mashabiki. Hebu nipangie kwa list ndogo tu ya kikosi chako.
Mimi binafsi nisiwe mnafiki. Simba tumesajili wachezaji 30. Naamini kati ya wale wachezaji 30 wote ni bora. Lakini yeye kocha anapokuwa nao mazoezini, amekaa nao kambini Zanzibar, yeye ana game plan yake na anajua mara nyingi anajua kucheza na hawa Waarabu. Sawa? Najua yeye yoyote leo ataona kwamba huyu ananifaa kuingia kwenye game plan yangu kupata matokeo. Akimpanga anatupa matokeo. Mimi sidhani Simba kama kuna mchezaji mbovu akipangwa asitupe matokeo.
Eh bwana, tukutane baada ya dakika 90, tutaonana, tutaweza kuzungumza zaidi.
Ya, sema kuna kitu kimoja nataka nikimalizie. Nadhani hapo ulikuwa na watani zetu, nilikuwa pembeni nilikuwa nawasikiliza wanaongea sana porojo. Kwanza tuwakumbushe haya mashindano hayahitaji free bot. Yaani hayahitaji kitu simple simple. Sawa? Vitu haya mashindano yana thamani kubwa na ukifuatilia katika hizi mechi nne za robo finali, sawa, mbili zinachezwa Tanzania, mbili zinachezwa nje ya Tanzania. Mechi hii za hapa Tanzania, moja inazungumzwa zaidi barani Afrika, sio Tanzania tu. Sawa? Ni Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Young African. Halisi kivula vumbi mimi nawaita. Sawa? Ndio mechi inazungumzwa zaidi sasa. Iko midomoni leo hii haiwezi.
Nadhani ni kwa nini labda nazungumzwa sana hiyo mechi.
Ya, umeuliza vizuri. Kwa nini inazungumzwa zaidi? National, nasema National, Mamelodi Sundowns ni mwamba katika ukanda huu wa Afrika kwa kipindi hiki. Anawapiga sana vigogo wote wa Afrika hawa Waarabu. Maana akikutana nao anawakalisha. Na hiyo haina ubishi. Kwenye African Football League amekutana na National Al Ahly ambaye katutoa sisi kwenye nusu finali, kapigwa. Kaingia finali kakutana na Wydad ambaye kakutana na watu wengine huko pia kachukua ndoo. Maana wale namba 1 na namba 2 wote yeye kawapiga kachukua ndoo ya African Football League. Huyu ni bora. Sawa. Leo hii huyu mwananchi alicheza fainali ya shirikisho msimu uliopita, maana anaonekana ana ubora fulani. Sawa. Kwa hiyo mechi inazungumzwa zaidi kwa sababu mwananchi kwanza ametoka kwenye miaka mingi ya msoto, anaingia robo finali zaidi ya miaka 25. Sasa huyu Mamelodi yupo muda mrefu na ndio timu pekee ambayo haipaki basi katika bara letu la Afrika. Wao wanapokuingia uwanjani hawajalishi wako nyumbani, wako ugenini, wako baharini, wako shambani, wako wapi. Wao wanachoangalia goli liko wapi, wanafuata goli.
Na wenyewe Mamelodi wamesema timu ambayo imeshacheza fainali ya michuano ya CAF huwezi ukaidharau, pengine wametia hofu
Hapana, hawezi kutia hofu. Mpira hauhitaji dharau. Ukipiga hesabu thamani ya Mamelodi Sundowns ni bilioni 9 ni bilioni 9 na milioni 1, sawa? Ukiangalia thamani ya wananchi imechambuliwa juzi ni bilioni 5. Ni mbingu na ardhi, lakini mpira una maajabu yake. Mpira unachezwa hapa, mpira uchezi mdomoni. Kwa hiyo wachezaji 11 kwa 11 ndio wataonyeshana kazi pale. Kwa hiyo wananchi, mimi binafsi nawapa 70% kesho ya ushindi.
ya ushindi.
Nawapa asilimia ngapi? 70%. Mimi siku zote huwa napenda uzalendo. Sawa, mwananchi kwa kipindi hiki haina ubishi. Anaonekana timu yake inajituma pamoja na wachezaji wake wa kawaida sana, na ndio maana thamani yao bilioni 5. Sawa, wachezaji wa kawaida lakini wanajituma.
Kwa hiyo nawapa 70%, ila nawapa tahadhari moja tu, wasiende na kukariri kwamba tumewafunga CR Belouizdad goli 4, kwamba na sisi hawa tunaweza tukawapiga goli 5 au goli 4. Sio kweli. CR Belouizdad yupo kwenye top 10 huko, lakini hayupo kwenye namba za juu. Ukimzungumzia Mamelodi anashika nafasi ya 3 kwenye ubora barani Afrika. Kwa hiyo unajua unacheza na Giant. Wewe namba 18, Mamelodi namba 3. Kwa hiyo kama ukijua unacheza naye ni mbingu na ardhi, kikubwa kupambana ndani ya pichi. Wakijituma watapata matokeo, lakini hapo hapo waangalie wale jamaa wasicheze kwa kufunguka kupishana nao. Wakifanya hivyo naamini wananchi watazalilika hapo. Hiyo habari walioweka bure si nini, vitu vya bure siku zote vinakuwa ni
Basi tumalize hapo kwamba wakifanya uzembe wananchi watadhalilika.
yeah.
Tukutane baada ya dakika 90 leo.
Lakini acha nimalize kionjo changu. Ndio maana nimesema haya mashindano ni makubwa, wao tayari wameelekea kuyazalilisha. Kama timu inazungumzwa au mechi inazungumzwa, leo mnasema mashabiki waingie bure, thamani ya mchezo inapotea. Thamani ya mchezo inapotea. Sawa? Thamani ya mchezo inapotea kwa sababu haiwezekani kuna sehemu umeweka kiingilio, alafu hapo hapo wanaingia bure. Uwanja ni mmoja. Kungekuwa wengine wanaingia shamba la bibi hapo uwanja Uhuru, hao wanaingia huku. Mimi ningeona sawa kwa sababu geti ya mbele kuingia bure kesho ni hilo hapo. Geti D, geti A ile kule, watu ndio wataingia kwa viingilio kule. Lazima watu waingia kwa nafasi yao, lakini hata kama wanaingilia hapa, mnaingia Benjamin Mkapa, sawa? Hamwendi Chamazi. Kwa hiyo huwezi kama wao watoe pesa au waingie bure. Hakuna mpira wa hivyo. Sawa? Mashindano haya CAF wanapata pesa kupitia mashabiki. Sasa wao au fans wanaingia bure, thamani yako inapanda vipi? Kwa hiyo wanaenda kujishusha, wakati ilikuwa kesho wanaipandisha thamani ya klabu yao, lakini wenyewe wanaenda kujishusha. Vitu vya bure ni hitima peke yake. Hitima haina
Basi wananchi wamekuelewa na watafanyia ushauri wako.
naomba wabadilike. Naomba wabadilike.
Shukrani sana.
Asante sana.